Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Christina Simon, natokea Sombetini Arusha. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenitendea mambo makuu ya ajabu. Cha kwanza, nilikuja hapa nikiwa sina hata ujauzito. Nikaja hapa nikawa naomba, baba akawa ameniombea, nikawa natamani nipate mtoto wa kiume. Kweli Mungu amenionekania, maana yule mwingine niliumwa muda mrefu sana, lakini huyu nimejifungua kama mwanamke wa Kiebrania. Namshukuru Mungu kwa hilo. La pili, baba, ninaomba uniombee. Mume wangu yeye hataki nije huku kabisa.
Eh?
Hataki nije huku kusali. Hapa nilipo nimetoroka baba. Alipoenda ibadani ikabidi niwaandae watoto wangu niweze kuja mahali hapa, kwa kuwa mtoto nilimpatia mahali hapa na nilimwahidi Mungu nitakuja kutoa sadaka shukrani. Lakini siku moja nikawa nimemwambia, akaniambia sitaki kusikia hayo maneno kabisa. Lakini siku moja nikasema, Mungu, wewe siku moja utanipa tu kibali ya kufika mahali hapa, kwa kuwa nilipata mtoto kushuhudia sijashuhudia. Lakini Mungu, leo ninakushukuru kwa kuwa umenipa kibali. Baba, ninaomba uniombee juu ya mume wangu. Kwa kweli ndoa yangu mimi haina amani.
Oh, pole.
Asante baba.
Wow.
Wow.
Sijui ni pale. Panguza machozi mama.
Wipe your tears.
Usimeokoka.
Ndio baba.
Ulipookoka ulikuwa umemwambia naokoka?
Hapana.
Wewe unampenda Yesu?
Ndio.
Sasa anahusika vipi?
Be.
Yeye anahusika vipi?
Yaani yeye
aokoka asiokoke, Yesu ni Bwana.
Ndio mtumishi.
Panguza basi machozi.
Wipe your tears.
Hebu sema aokoka asiokoke.
Whether you born or not born again.
Yesu kwangu ni Bwana.
To me, Lord Jesus.
Unajua mimi napenda nimwambie mtu ukweli.
I need to tell someone truth.
Usilie.
Don't cry.
Sawa?
Ndio.
Jipe moyo mkuu.
Encourage yourself. Have a great heart.
Sawa.
Ndio.
Amen.
Hebu nyosha mikono yako juu hivi. Sema, ewe jini uliyefunga agano na mimi
Ewe jini uliofunga agano na mimi
na unaninyima ushirika na mume wangu,
na unaninyima ushirika na mume wangu, leo nitoke Mbele ya madhabahu hii.
leo nitoke mbele ya madhabahu hii. Nyosha mkono hivi. Ewe jini unayetenganisha hii ndoa isiwe, na kuamuru popote ulikojificha kwenye mwili, jidhihirisha haraka. Nimekuja na nuru ya moto. Mwachie. Mizimu ya kifamilia
You family spirits
ambayo mmehalalisha nguvu za mjini mahaba, come out.
that have given assurance of Love spirit.
Ninavunja mikataba ya huyo jini kwenye kitovu.
I break Through the umbilical cord.
Ninavunja maagano ulioweka na huyo jini kwenye ndoto kupitia mizimu ya kwenu katika jina la Yesu.
I break the covenant that you have placed with this through the family In the name of Jesus.
Malaika wa Bwana, ninakutuma kwao mahali ambapo nyota yake imefichwa,
Angel of God, send you been hidden.
Mrudishie.
Restore her back.
Mighty.
Katika jina kuu la Yesu.
Kwa Yesu makofi.
Clap a good clap, Jesus Christ.
You are free.
Uko huru.
Unaona mguu?
You see this leg?
Unasikiaga kama kuna kitu kinakuvuta hapa?
You feel someone is
Hata juzi nimesikia.
Unasikia unavutwa hivi?
Ndio.
Wewe ulikuwa ni mwanamke mchatariki sana.
Ndio baba.
Ulikuwa unafanya kazi ya kuingiza kipato sana.
Kabisa baba.
Eh?
Ndio.
Ghafla ikafika sehemu ukakata tamaa.
Ndio.
Kwa sababu uliona kana kwamba huyu mtu utaendelea naye.
Ndio.
Kwa hiyo akakuvunja moyo.
Kabisa baba.
Ukawa unajiandaa kukimbia kutoroka.
Ndio, hata leo nilishapanga hivyo.
Uendi.
Ndio, niondoke tu.
No.
Hapana, you're not going.
Sema asitoke.
Not go out.
Mizimu nimewatanisha na huu mguu.
Demons separate
Na huyu mwanamke atafanikiwa
And this woman succeed.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Unyayo ulioko nyumbani kwao na urejeshe kwenye madhabahu.
Faith that is
Angalieni kinachofanyika.
Look what is happening.
Njoo!
Come.
Unyayo ulioko nyumbani kuja.
Come.
Kuja!
Come.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Aliyenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa.
The one has anointed me And to open those who are I command power
Ninaamuru mguu ulioko nyumbani kwa mama yake.
To mother.
Njoo!
Come.
Huo mguu uwe moto kwenye ulimwengu wa roho.
Leg be fire.
Ninatenganisha huu mguu na udongo wa nyumbani kwao.
Slept with it.
Kutoka sasa hivi narejesha utajiri wa mguu huu.
From now, I
Narejesha nguvu ya huu mguu.
restore power of this.
Narejesha kibali cha mguu.
I restore favor of this.
Narejesha uwezo wa mguu wake kiuchumi, kiroho.
I restore mighty of this in finance, in spirit.
Come Jesus mighty name. Pe Yesu makofi.
Kwa jina clap like you clap Jesus Christ.
Hebu kanyaga chini.
Step down.
Unasikia aje?
How do you feel?
Eh?
Sikia kama
Wow. Piga Yesu makofi mazuri.
Clap like you clap Jesus Christ.
Vita vyetu sio juu ya damu na nyama,
Our battle is not flesh.
ni juu ya ufalme wa giza.
It is through the power of
Amen. Paulo anasema ingawa tunaishi kwenye mwili, lakini hatupigani vita kwa jinsi ya mwili.
this pastor living in flesh, but do not fight a battle in the flesh.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi. Unajisikiaje?
How do you feel?
vizuri baba.
Unajisikia vizuri?
I'm feeling God.
Ndio.
Wow. Mungu akubariki sana.
And God bless
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa ajili yake.
you. Love you.